Yes, bwana, muonekano wa msanii ni kati ya kitu ambacho kinaweza kikamuongezea mwanamuziki thamani ama kuupa muziki wake mileage kubwa zaidi, na hii ni kutokana na mvuto ambao unaweza akawa nao kutoka katika mwili wake ambao unaweza kumpelekea yeye akitupia mavazi awe anamkaa vizuri, lakini pia kupata deals mbalimbali. Lakini pia ukizungumzia kwa upande mwingine wa kimuziki, muonekano wa msanii katika video yake ama uzuri wa video yake kutokana na muonekano wake unaweza kupelekea hata wale mashabiki ambao hawakuipenda audio kuipenda video hiyo na hatimaye kupenda wimbo huo kwa njia hiyo. So kwa muonekano wa msanii tunaweza tukapata vitu positive sana sana sana. Na hii leo hii inamhusu Davido, msanii kutoka nchini Nigeria ambaye sasa hivi anafanya poa duniani kote kutokana na uzuri wa albamu yake ambayo ameitoa ya Timeless ambayo inaendelea kufanya poa. So ameamua kufanya jambo la tofauti kwa mwaka huu wa 2024 ikiwa ni mwanzoni kabisa, ili kuhakikisha kwamba anaendelea kujizatiti kuhusiana na swala zima la kuendelea kuiteka game ya muziki. Jo, WhatsApp kuhusiana na hili. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni Southboy, niko hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote, haupitwi na lolote cha kufanya. Subscribe tu hapo kwa kugusa maneno mekundu na kusubscribe, kisha baada ya hapo usisahau kulike pamoja na comment ili tuende sawa na usipitwe nao. Tukiingia katika story yetu ambayo inamhusu Davido. Davido ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri kama ambavyo tunaelewa sasa hivi. Of course muziki wake unaendelea kufika mbali zaidi na ameendelea kutambulika katika kila kona ya nyanja za kimuziki katika level ya kidunia, na hii ni kutokana na mafanikio aliyopata hivi karibuni kutokea katika albamu yake ya Timeless. Now, mwaka huu 2024 wasanii wameanza na vitu vingi tofauti tofauti, resolutions tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanaendelea kuongeza thamani katika brand zao wenyewe personal, lakini pia kuongeza uzuri wa catalog zao za kimuziki na vitu vingine kama hivyo. So kwa upande wa Davido, yeye amekuja kitofauti kidogo, jambo ambalo halikutegemea. Kama tunavyojua, muonekano wa msanii kama ambavyo nimesema hapo mwanzo unaweza kumuongeza vitu vingi na vizuri sana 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 positive katika maisha yake, katika career yake ya kimuziki, lakini hata yeye pia personally kama msanii au kama brand, ambapo Davido alitujuza hapo mwanzoni ya kwamba kwa wiki chache zilizopita alikuwa akisema ya kwamba anahitaji kuingia tena gym, na hii ni kutokana na aina vyakula ambavyo amekuwa akila ni vyakula ambavyo vina calories nyingi sana, na of course zimempelekea kuongeza nyama extra ambazo kidogo zinapelekea muonekano wake kuto kuonekana vizuri, na hii ni kutokana na wingi wa nyama ambazo hazina umuhimu sana katika maeneo, kitu ambacho kinafanya Davido muonekano wake uwe mbaya. So yeye mwenyewe personally ameamua kwamba ataingia gym na haikupita wakati mwingi sana ambapo tulishuhudia Davido akipost kupitia Instagram, Insta story yake ambapo aliweka caption tu fupi ambayo inasema back in action, au sio? Na hapo katika hiyo picha tuliona funguo ya gari, lakini pia tuliona zile cans ama zile chupa za maji ambazo wanabebea washikaji ambao wanaenda gym kupiga mazoezi na vitu vingine kama hivyo. Lakini hakuishia hapo tu, baadaye aliposti video ambayo alikuwa katika zile baskeli za mazoezi zile ambazo wanazitumia sana gym, ambapo walikuwa kivibe na ngoma ya Unavailable ya kwake Davido mwenyewe, ambapo alikuwa yeye Davido alikuwa na washikaji wengine wawili ambaye mmoja ni gym trainer pamoja na mshikaji wake mwingine wa karibu, ambapo walikuwa wakiendelea kufurahia mazoezi yao. Na hii imekuwa ni resolution mpya kwa Davido kwa mwaka 2024 ambapo hatukuwahi kumuona Davido. Mwaka 2022 I remember Davido aliwahi kusema kwamba anataka aingie gym apige muonekano mzuri na vitu vingine kama hivyo, lakini baada ya muda alipotea, na ndio mwaka huu wa 2024 amerudi. Mwaka 2023 wote ulipita kimya kimya Davido baada ya kuipoteza issue ya gym, lakini this time around ameamua kurudi ili kuhakikisha kwamba muonekano wake unaendelea kuwa poa, na of course yeye kama brand aendelee kujibrand vizuri na aonekane vizuri mbele za watu, na hiyo inaweza kumletea vitu positive sana katika career yake ya kimuziki, lakini yeye mwenyewe pia personally kama brand kama ambavyo nimesema hapo mwanzoni. So Davido this time around ameamua kujitoa na kuingia gym. Je, atadumu kwa muda gani, kwa kirefu gani? Kutokana na kwamba Davido kama ambavyo tunamjua, Davido ni kati ya wasanii ambao wanapenda sana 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 masuala mengine ya misosi na vitu vingine kama hivyo. Inasemekana Davido ni moja kati ya watu hao ambao wanapenda sana masuala ya misosi na vitu vingine kama hivyo, na ndio maana kidogo ku maintain mwili wake unakuwa shida, kwa sababu kama mpenzi wa chakula basi atakuwa muda mwingi sana anakuwa anakula na vitu vingine kama hivyo, so kidogo ku maintain mwili inakuwa tofauti. Na pia hapo hapo katika point hiyo ya Davido kupenda misosi, inatupeleka katika story ya mkewe ambaye ni Chef Chioma. Chef Chioma yeye originally yeye ni mpishi, na kama haufahamu ni kwamba Chef Chioma ana kipindi chake cha TV ambacho yeye anafanya masuala mazima ya mapishi, kwa sababu ni mpishi mmoja mzuri sana sana sana, anapika vizuri. So Davido kuwa na mke ambaye anajua kupika vizuri na yeye pia kupenda kula, hiyo ni kama chemistry fulani hivi ambayo hauwezi ukaitoa. So Chef Chioma yeye anahakikisha mamisosi hapo available na Davido yeye anahakikisha kwamba misosi hiyo inaisha. So kidogo ku maintain na kwa ngumu, lakini of course Davido ameanza kurudi gym, so nadhani hata diet yake pia itabadilika, na hiyo ni kutokana na kwamba ili gym ikupa matokeo ni lazima ubadilishe masuala mazima ya diet na style ya maisha, lifestyle.
Pia ibadilike ili kuendana na yale ambayo unayafanya ili kubadilisha muonekano wa mwili wako, kutokana na kwamba zile muscles zinahitaji nafasi zitoke na zionekane. So that's sababu kuhusiana na Davido kubadilisha muonekano wake, na sasa hivi amekwisha ingia gym na of course anaendelea kufanya poa ili kuhakikisha kama mwili wake unarudi katika hali ya kawaida. Comment yako hapo chini ni muhimu sana, usahau kulike pia, lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, tafadhali fanya jambo hilo kwa kuhakikisha kwamba unajiweka hapo karibu na sisi ili usipitwe na chochote na lolote linaloendelea kutokea katika industry ya burudani. Video nyingi zinapatikana katika channel yetu, tembelea hapa. And thank you so much.